Mheshimiwa Rais anagusa watu wote, na tumekwenda pale tunakuta hata wazee wenyewe wanatumia hiyo lifti kwa kushuka na kupanda kwa ajili ya kwenda kuangalia wagonjwa wao na wao kufuata huduma katika hospitali. Lakini mheshimiwa, swala la barabara, hatukuzoea kuona barabara zetu zina sehemu ya kupita kwa miguu. Sehemu ya kupita kwa miguu ile, Mheshimiwa Rais, si tu itawanufaisha labda kupita kwa miguu vijana na wengine wanakwenda mazoezi, lakini wazee wetu ambao watatumia barabara watapita wakiwa salama. Tumezoea kuona mambo haya Ulaya kwa wenzetu, lakini sasa tunayaona Zanzibar. Dr. Mwinyi oye! Hivi jamani, mambo kama haya Mheshimiwa Rais ambayo anatufanyia, tuna mbadala kweli? Tuna mbadala kweli? Tuna mbadala kweli? Dr. Mwinyi! Dr. Mwinyi! Dr. Mwinyi! Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunakushukuru na tunaendelea kukushukuru kwa kuzingatia hiyo miundombinu yote. Baba yangu Smart hapa aliposema, nilikuwa nataka nimwambie kwamba sisi Mheshimiwa Rais wetu katika majengo yote ambayo anajenga sasa, basi anazingatia hali za watu wote wakiwemo na wazee wetu, na hilo kwa sababu yeye mwenyewe amepata malezi mazuri ya hao wazee. Mheshimiwa, naomba nimalizie kwa kutoa shukrani zangu za dhati. Mheshimiwa, unavyoiona hii hali hapa kwenye uwanja, sisi wizara yetu hatuna jeuri yoyote, tumekuja kwa wingi, kwa vishindo, lakini tunamshukuru sana sana kaka yangu Al-Anisa, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Tunamshukuru sana kwa mashirikiano yake makubwa sana ambayo ametupatia na kutuonesha kufanikisha shughuli yetu hii. Lakini tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mheshimiwa, tunakishukuru chama kuanzia ngazi ya afisi kuu CCM Zanzibar mpaka mikoa yote ya Pemba. Mheshimiwa, unayoona hapa, tunashukuru naibu katibu mkuu na mwenezi wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba shughuli hii inafana kwa nguvu zote. Tunawashukuru sana sana sana. Lakini nishukuru madisi nyote, asanteni sana. Kila kipekee naomba niruhusu nimshukuru sana mkuu wa wilaya wa Chake Chake, asante sana kwa kweli. Mheshimiwa Rais, unakuwa hukosei kwenye mambo yako, ni kijana makini na wenzie wote, lakini hapa yeye ndio wilaya mwenyeji, amefanya kazi kubwa sana. Jumuiya za wazee tunazishukuru sana kwa mashirikiano makubwa ambayo wametupatia na kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinafanikiwa. Mheshimiwa alikuwa nao kama anafanya kazi kwenye wizara yetu, yale yaliyosemwa pale kwenye jengo letu, Mheshimiwa, kuna marekebisho kidogo ya miundombinu ya lifti, lakini wazee wetu hao wanakuja wanapanda wakishuka hawachoki. Tunapanga jambo hili mpaka limefanikiwa, alhamdulillah. Tunakushukuru sana, tuendelee kushirikiana. HelpAge Tanzania, asanteni sana na nyote ambao mmehakikisha maafisa wadhamini nyote, maafisa wadhamini oye! Maafisa wadhamini mlioko Pemba, tunashukuru sana, na wale wengine nawashukuru zaidi, ingawa sitaki kuwataja mmoja mmoja, lakini asanteni sana kwa mashirikiano yenu kuhakikisha shughuli yetu na watu wetu wameweza kufika salama. Mwisho, si kwa umuhimu, tuwashukuru sana Nuda Brass Band na vijana wote. Asanteni sana vijana, Mungu awabariki. Mheshimiwa, vijana wamesema jambo la wazee ni jambo lao, na wao wamekuja kuungana na wazee wao. Kwa hiyo tunashukuru sana na nashukuru wazee wetu wote ambao walikuja hapa kuonesha kazi mbalimbali, wasanii wa Msewe. Mheshimiwa, wazee amesema hatumi mtoto shule ya wazee, wametaka wafanye wenyewe, na ndio umeona utenzi wenyewe, risala wenyewe, ngoma wenyewe, wanasema tunayaweza, na kweli mheshimiwa ameyaweza sana. Baada ya hayo machache, kwa heshima na adhima, hadhara ile mbele yako mheshimiwa ina hamu ya kukusikia, tunataka kusikia nasaha zako. Karibu sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Dr. Mwinyi.